Chanzo cha moto. Mheshimiwa Mwenyekiti, ili uweze kujua chanzo cha moto, moto unatokana na vyanzo vingi. Kamati yangu ilipitia chanzo kimoja baada ya kingine ili iweze kujiridhisha. Kwa hiyo kuna moto ambao unatokana kwa kuchoma kwa makusudi. Hii inaitwa deliberate arson fire. Tulitaka kujua kama huu moto ulifanywa makusudi. Katika uchunguzi wetu, pale moto ulipoanzia katika kile kibanda na zile mali zilizokuwemo, tuliambiwa yalikuwepo ni malapalapa ya viatu ambavyo huwezi ukavitumia, vinatumika kwa ajili ya second hand. Kwa hiyo uwezekano wa moto kuchomwa kwa makusudi kulingana na aina ya mali iliyokuwepo, kamati yangu iliona uwezekano kwamba huo ni mdogo. Moto pia unaweza ukatokana kutokana na msuguano, friction, ambao vitu vina move different opposite, kinzani. Kutokana na ile mali iliyokuwa katika ile soko, tuligundua kwamba uwezekano wa moto kusababishwa kutokana na msuguano wa hiyo vitu ulikuwa ni mdogo. Lakini moto pia unaweza kusababishwa kutokana na hitilafu za umeme. Sasa chanzo hicho, Mheshimiwa Mwenyekiti, tulikiondoa kwa sababu kibanda hicho pia hakikuwa na umeme. Sababu nyingine ya chanzo cha moto inaweza ikawa moto kuwaka wenyewe, yani spontaneous ignition, kama kutakuwa na vitu ambavyo vinasuguana. Lakini kutokana na idadi ya vitu vilivyokuwepo katika lile soko, kamati yangu ilijiridhisha kwamba moto kuwaka wenyewe possibility ilikuwa ni ndogo sana. Lakini wote tunajua pia kwamba kuna kundi la mamalishe. Tuliangalia kama hii inaweza ikatokea kutokana na jivu la moto. Baada ya kupitia tukagundua kwamba moto huu wa kutokana na jivu la moto, kwa sababu kile kibanda tulichoonyeshwa na mashuhuda waliotuonyesha hakuna hata moto ambao unaweza kutokana na jivu. Aina nyingine, Mheshimiwa Mwenyekiti, inaweza ikawa ni uzembe. Sasa uzembe inaweza ikawa hizi njia zote, moto, electrical na nini. Baada ya kupitia, Mheshimiwa Mwenyekiti, na tukagundua moto pale ulipoanzia, lile banda lilikuwa limetelekezwa. Kulikuwa na vijana wapatao watano, majina yao tunao, na kamati yetu imebahatika pia kumhoji mmoja, amewataja na wenzake. Wenzetu wa jeshi la polisi wanaendelea naye kupata taarifa zaidi kwamba wanatumia, kwa sababu hakuna mwanga, wanatumia mshumaa kumulika kwa ajili ya mwanga. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, kamati yangu inathibitisha kwamba chanzo cha moto katika kibanda kile, na yule kijana tuliyemuona, kusema kweli, kwa sura na muonekano wake ni mraibu wa madawa ya kulevya, na yeye ametueleza vizuri jinsi wanavyotumia. Inaonekana walitumia pale wakawasha ule mshumaa, alafu wakasinzia, alafu ule mshumaa, kwa sababu kulikuwa na vitu ambavyo ni chakavu, ikawa ni chanzo cha moto. Na mashuhuda waliokuwepo pia, kama si kwenda kuwatoa pia kwenye ile chumba, pengine tungekuwa tunaongea pia na madhara ya binadamu.
Kamati imekuja na ushauri ufuatao. Kwa kuwa ardhi ni mali ya serikali na ni mali ya umma, na serikali ndio mmiliki wa soko la Mchikichini, inashauriwa soko hilo lijengwe na serikali, kisha vizimba vigawiwe upya kwa wafanyabiashara kwa mikataba maalum. Lakini pia kwa kuwa kuna ongezeko kubwa la mahitaji ya maeneo ya biashara, kamati inashauri wafanyabiashara walio wengi na kwamba wameonyesha nia na utayari wa kutaka soko hilo lijengwe upya ili kukidhi mahitaji ya sasa. Serikali inashauriwa kutafuta fedha na kuanza kufanya ujenzi mapema iwezekanavyo. Pia kamati inashauri wafanyabiashara walioathirika wapewe kipaumbele wakati wa kukamilika kwa ujenzi huo.
Fursa hii tena kwa mara nyingine kuwashukuru na kuwapongeza kamati kwa kufanya kazi kwa muda mfupi sana. Wameweza kukamilisha kazi tuliyokuwa tumewatuma. Hadidu za rejea wamezifanyia kazi, Maana mara ya kwanza ilikuwa siku 14, lakini baadaye Mheshimiwa Waziri alielewa umuhimu na akaagiza kamati hiyo ifanye kazi usiku na mchana katika kipindi cha siku 7. Kwa hiyo kwa niaba ya wenzangu nawashukuru sana kamati kwa kazi nzuri mlioifanya, na sasa taarifa hii tunaipokea na tutazipeleka katika mamlaka za juu kwa ajili ya kufanyiwa kazi zaidi katika maeneo mbalimbali. Sasa tumejiridhisha kwamba chanzo cha moto soko la Karume ni mshumaa uliowashwa na mateja. Sasa zile hisia, nani kachoma nini, mmeona wenyewe, tumeelezwa na jeshi la polisi linaendelea na kazi, na mmemsikia Jose. Jose amejitoa muhanga, ameeleza kwamba bwana na yule mwingine mimi simfahamu, lakini Jose nilimfahamu kwa sababu kwenye mkutano wangu alikuwepo na alisema tusipoteze muda, aliyechoma soko namjua. Watu walifikiri anatania, na ameendelea kusema, na naamini jeshi la polisi litachukua hatua stahiki kwa sababu watu hao wanajulikana.